Bwana, jana katika pita pita zangu katika mitandao mbalimbali ya kijamii nikakutana na afisa habari wa Young Africans Ali Shaabani Kamwe, na kuna kauli alitoa akasema kwamba Young Africans itachukua ubingwa mara 10 mfululizo. Kidogo nikapata kakasi kuona kwamba mara 10 mfululizo, mbona kama ni miaka mingi sana. Ina maana Simba na hizi klabu nyingine zitakuwa ziko wapi? Kwa unavyoona wewe, inawezekana kwa Young Africans kuchukua ushindi mara 10 mfululizo back to back?
Na NBC sio Bundesliga wala sio French Ligue 1.
Ukimaanisha?
Kwa nini nimesema sio French Ligue 1 wala sio Bundesliga? Kwenye hizo ligi ndio sehemu ambayo bingwa anaweza kuchukua hata mara 10 mfululizo na kusio hata na shaka kabisa.
Okay.
Kwa mfano ukiweka kwa Bundesliga, mara mwisho Dortmund kuchukua 2012 13.
Muda mrefu sana.
Baada ya pale ni msimu mwaka juzi ambao amechukua Bayer Leverkusen.
Leverkusen.
Imepita miaka 10 na kitu ndio kuchukua tena mtu mwingine. Ukienda Ufaransa pale katikati alikuja akachukua Monaco, si? Lakini mpindi alichukua karibia mara 9 hapo katikati PSG.
Hata miaka 2000 pia Lyon alichukua karibu sijui mara 8 mara 9.
8 mfululizo, umeona? Kwa hiyo ligi yetu sisi umechukua mara nyingi sana kwenye miaka hivi karibuni mara 4. Sasa Yanga inawezekana anasema wanachukua mara ngapi?
Mara.
Mara 10. Kitu ambacho hakiwezi kutokea.
Kwa nini haiwezekani?
Yaani Yanga hawezi kuchukua mara 10 mfululizo kwa sababu hizi timu zingine zipo pia kwenye ligi na zinafanya uwekezaji. Na hata msimu huu ni kwa sababu tu ya makosa ya Simba wenyewe, lakini walikuwa na uwezo wa kwenda kubeba taji msimu huu. Kwa makosa yao binafsi ndio wamepelekea wasiweze kwenda kubeba taji msimu huu. Sasa mtu unajua anavyoteleza mara ya kwanza anaweza kuja kurudi. Akirudi ina maana hata teleza tena kama ambavyo aliteleza mwanzoni. So hiyo inaweza kuwafanya wao waendelee kurudi juu zaidi. Nimeona usajili ambao wanafanya Azam FC. Nimeona amekuja Ibenge, nimeona wachezaji kadhaa, Himid Mao amerejeshwa, nimeona Aishi Manula amerejea kwenye timu yake ya zamani.
Aishi Manula.
Nimemwona pia kuna taarifa kwamba Kitambala Bora karejea, ingawa mimi ule sio usajili mzuri kwa kweli. Nasubiri kwa confirm nione kama kule wameconfirm hiyo. Lakini Kitambala Bora nakumbuka aliwahi kucheza TP Mazembe 2021, 22, 22, 23 kama sio. Yes. Muda mrefu kidogo. Wajaribu kufanya maboresho ya kuongeza baadhi ya wachezaji, bado wana wachezaji kama kina Faisal wameendelea kubaki wao kwenye timu, ingawa hatujui kama ataondoka ama la. Sasa maboresho hizi timu zingine ndizo ambazo haya maboresho ndio ambayo yanakupa picha ya nini kinachoweza kutokea miaka miwili inayokuja. Kwamba Yanga yes na room ya kufanya maboresho, lakini sio kwamba Yanga ana timu bora sana ambayo itabakia vile vile kwa misimu mingine mitatu inayokuja mbele. Wale wachezaji nao wanaenda, umri unaenda, watatoka, watakuja watu wengine. The same team zingine pia wanafanya pia recruitment ya kuingiza tena wachezaji wengine. Yes, hapo katikati misimu miwili inayokuja mbele lazima tutapata bingwa mpya. Yaani Yanga hawezi kutawala tu hivyo miaka 10 inayokuja. Miaka 10 ni mingi sana. Maana yake kwenye miaka 10 umebakisha miaka 6. Miaka 6 mbele ni mingi ambao sidhani kama Simba na Azam FC ama Singida wanaweza kuendelea kwenye maisha, kuishi maisha haya tunayoyaona leo na waendelee kukubali kuwa nyuma ya Young Africans. Ni kitu ambacho naona mimi kwangu hakiwezekani.
Mwajuma, mimi Young Africans kutoa ubingwa back to back mara 10. Nasema kwenye 10 tayari zimebaki 6.
Yes.
Ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Yaani jambo ambalo linawezekana, itategemeana tu na kwa namna gani ambavyo Young Africans wataendelea kulinda na kuboresha kikosi chao, lakini pia itategemeana na wapinzani wao wanaendelea kuteleza na kufanya makosa kwa kiwango gani. Kwa sababu tukizungumza kuhusiana na kuboresha timu, kwa mfano Alex amezungumza vizuri namna ambavyo Azam wanasajili, amezungumza kwa maana kwamba hata ukiangalia labda timu nyingine ambavyo zili challenge msimu uliopita kama Singida Black Stars na Simba pia wataingia sokoni kusajili. Kitu ambacho tunapaswa kutosahau ni kwamba Young Africans pia wataendelea kusajili, na bahati nzuri kwamba Young Africans wanaenda kusajili kwenye timu ambayo hawahitaji kuanza kujiuliza, yani kuleta mchezaji ambaye ili aje kuibeba timu. Wanakuja kuleta mchezaji ambaye anakuja kwenye timu ambayo kwanza ana nafasi ya kuingia taratibu bila pressure, si ndio? Wakati huo wakiwa wanasubiri aingie kwenye timu, Timu inaweza ikawa na uhakika wa kuendelea kuperform kutokana na aina ya wachezaji walionao, sio? Unaelewa? Tofauti na timu nyingine ambazo wanamleta mchezaji alafu pressure inakuwa kubwa kwa kumtaka aperform. Wasipokuwa na uwezo mzuri wa kuhandle hizo pressure na kelele za mashabiki huku, inaweza ikawa ni vitu ambavyo vinawatoa kwenye mchezo na wakajikuta wanakuwa wanavunja timu karibu kila mwaka, wanaanza kujenga. Wakati huo Young Africans yeye anafanya maingizo yake matatu manne, mawili anafeli, mawili anafanikiwa, anakwenda msimu unaofuata inakuwa kwa mfano sasa hivi, na nimekuwa nikiwasifia Simba Yanga kwamba ni moja kati ya timu ambayo wamekuwa bora sana kwenye kutengeneza ile succession plan, kwamba namna ambavyo wanarithisha, unaweza ukasema labda pengine nafasi au kizazi kutoka mchezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine, si ndio? Sasa hivi tunamzungumza wana Clement Mzize, wana Prince Mpumelelo Dube, lakini tayari wameenda kwa mchezaji kama Ecua Celestine kwa ajili ya usajili. Natajwa hivyo, hajamtambulisha rasmi, lakini hadi mchezaji mwenyewe kwenye bio yake ameweka yule ni mchezaji mzuri. Inawezekana msimu huu asiperform vizuri, lakini misimu hili mbele inawezekana akaja kupatia kile kitu ambacho nakihitaji, kama ambavyo tulimuona Pacome Peodoh Zouzoua alivyokuja kwenye msimu wake wa kwanza, ni kama kulikuwa na zile ingia toka, bali tukamwona ameseto. Stefan Kiazizi tulimuona kulikuwa na ile kuyumba, lakini baadaye akaseto pia vile vile. Sasa hawa wana faida kubwa zaidi, kwa maana kwamba hata mchezaji asipofanya vizuri, wakiona future yake iko promising, wana nafasi ya kumvumilia kwa sababu wana watu ambao wanaweza kufanya kazi, tofauti na hizi timu nyingine ambazo zinaanza kujengwa na kutengenezwa, kwamba mtu asipofanya vizuri wanaweza wakawa na pressure kumuondoa ili walete mtu mwingine wafanye majaribio mengine.
Okay.
Sasa unapojaribu kuna kupata, kuna kukosa.
Na kukosa.
Hiyo ni hatua ambayo unaweza ukasema klabu kama ya Simba wako kwenye hatua hiyo ya try and error, si ndio? Azam FC wako kwenye hatua hiyo. Wakati upande wa Yanga wenyewe wako kwenye kufanya tu maboresho, hawajengi tena timu. Kwa hiyo itategemea namna ambavyo watakuwa wanajaribu kufanya mabadiliko na kadri ambavyo yanahitajika. So kwangu miaka 10 inawezekana, ni mingi lakini inawezekana. Nitaanza kuambia Walidi Mzize ana miaka mingapi? Si 22 sijui. Miaka 6 mbele ni mchezaji mwenye miaka 28. 28 ni peak ya player. Yaani tunasema mchezaji mwenye ukomavu wake miaka 28, ukomavu. Sio unaelewa? Kwa hiyo anaweza kucheza miaka 8 kwa ubora. Sio unaelewa? Pacome Zouzoua ana miaka mingapi sijui? 28, 26.
Pacome, sijai kufuatilia lakini nadhani
Anyways, lakini ni mchezaji ambaye na uhakika misimu miwili mitatu mbele anaweza akakupatia misimu miwili mitatu mizuri. Anaweza akakupatia, si ndio?
au minne.
Haya, ukaenda kwa Maxi Mpia Nzengeli. Misimu mitatu mbele anakupa, sio unaelewa? Dickson Job misimu mitatu na uhakika anakupa pia vile vile. Sio unaelewa? Djigui Diarra mchezaji wa eneo la mlinda mlango misimu mitatu minne anakupatia vizuri kabisa. Sio unaelewa? Akiweza tu kujitunza vizuri. Nickson Kibabage anacheza miaka mingapi? Sio unaelewa? Israel Patrick Mwenda inaelezwa kwamba anaweza akarejea pale. Kama akirejea unamuona anaweza akacheza miaka mingapi pia. Kwa hiyo ukiangalia ile core ya wachezaji Duke Abuya, si ndio? Angalia umri wake, anaweza akacheza miaka mingapi? Miaka 4 yule anacheza vizuri kabisa. Sio unaelewa? Mtu ambaye unaweza kuona kwamba utakuwa na kazi ngumu ya kuanza kumrecycle mapema, mtu kama Khalid Aucho ambaye kwangu huu unaweza kuwa msimu wa mwisho, au kama atamvumilia vumilia sana labda msimu unaofuata.
Baka.
Ingawa kwa mimi Baka pia nafikiri ni miaka 26, sijui 26 27. Miaka mitatu minne anacheza, na ligi yetu hata mpaka miaka 33 anacheza. Tulimuona Sege Pasco wao akiwa anacheza hapa mpaka miaka sijui 35, kitu kama hicho, si ndio?
Kagere mpaka saa hizi.
Kagere, sasa Kagere yupo lakini sio kwenye level ya juu.
Kagere si bado mdogo?
Nani?
Kagere bado mdogo.
Sasa hiyo lakini sio kwa level ya juu. Najaribu kuangalia wale ambao wanacheza kwenye.
Lakini sasa Musa
Kwa hiyo ukiangalia hivyo vitu vyote unaona kwamba Yanga wako kwenye positive zaidi kuliko negative. Yes, kwamba inawezekana isiwezekane, lakini pia kwamba haimaanishi haiwezekani. Sio, kama ambavyo inaweza isiwezekane, pia vile vile inawezekana kwa Young Africans.
Lakini Musa unajua kitu
So to me naona ni jambo ambalo linawezekana na wako kwenye positive side zaidi ukilinganisha na wapinzani wao.
Una la nyongeza?
of course unajua hivi hii issue Yanga kule na wachezaji wazuri. Hatuwezi kukataa kwenye hicho kitu. Na Yanga kwa sasa hivi ndio timu ambayo ni bora zaidi kuliko timu nyingine yoyote kwenye ligi yetu. Lakini unajua Yanga pia kuna wakati inaweza kupitia kipindi fulani hivi cha mpito ambacho ni kigumu kama ambavyo imekuwa kutokea msimu huu. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba msimu huu walipita kwenye kipindi fulani hivi kigumu, lakini timu zingine zikashindwa kutumia ile kama opportunity ya wao kumove kwenda kubeba taji. Onichi bado ikaja Yanga wakaja wakarejea vizuri, wakajipata, wakarudi kwenye ubora, wakanyosha kaenda kubeba taji kwa tofauti ya alama hii, alama
Capital la idhaa madhaifu.
Moja.
moja. Lakini rejea namna ambavyo Simba wameperform, ambao wametengeneza gap hilo alama moja. Wamekuja kutengeneza hayo mazingira kwa sababu ya makosa binafsi ambao pia wanaweza kuya capitalize kwa msimu unaokuja na misimu mingine inayofuata. Azam FC sio kwamba itabaki kuwa timu ambayo ni ya kukusanya kusanya wachezaji kama ambavyo imefanya kwenye misimu iliyopita.
Kaka imekaa hivyo zaidi ya miaka 10 ujue.
Imekaa zaidi ya miaka 10, lakini
Alafu pia Alex nataka nikuchallenge kidogo.
Hivi kweli tunaamini Simba msimu uliopita ilikuwa bora kiasi hicho? Unajua Simba wamekuwa hata hiyo nafasi ya pili.
Hapana, yani
Yaani tunawazungumza kama watu walio challenge Yanga, lakini uhalisia ndani yake tunajua kuna nyakati ambazo wameshinda kwenye mazingira ambayo watu walikuwa hawastahili kushinda. Sio, unaelewa?
sawa, ndo maana Musa nakwambiaje?
Kwa hiyo kama tunasahau tu uhalisia.
Sasa kwenye mazingira hayo hayo hata Yanga imewahi kumtokea. Yaani kwenye mazingira hayo ya kwamba timu imeshinda ikiwa haistahili kushinda, ni mazingira ambayo kwa Simba na Yanga huwa inatokeaga mara nyingi. Yaani ni mazingira ambayo huwa yanatokea kwamba
Yasema msimu ulikuwa kiboko kaka. Msimu ulikuwa kiboko.
mpaka watu waliandika nani wanataka kufungiwa. Umeelewa Musa eh? Manangu mimi ni kwamba sio kwamba Simba ilikuwa bora sana kuliko Young Africans. Lakini kuna wakati Yanga iliteleza kabisa, kunaona kwamba hata hapa sasa Yanga imetoka kwenye reli. Kwamba ikitokea tu kuna timu imestand properly, iko stable, ina uwezo wa kukaa juu. Unajua kwa mfano Singida. Singida walikuwa na uwezo wa kumaliza msimu huu juu ya Simba. Lakini walifanya mistake moja kwamba baada ya kufungwa na Yanga pale Zanzibar, wakaona kama no, ngoja tumtoe Patrick Aussems. Baada ya kumtoa Aussems pale, ndio kila kitu kilibadilikia pale. Timu ikapoteana kabisa, haikuwa tena kusimama mpaka ikaja kumaliza msimu nafasi ya 4. Lakini kwenye nafasi ya 4 ambayo hawajakumaliza, angalia Azam walipita karibia mechi 5, hakuna hata mechi ambayo ilipata matokeo mazuri. Alitoka sare na Simba, akatoka sare na Coast, akafungwa na Pamba, akaja akatoka sare nadhani kwa na Mashujaa kama sikosei, kama sio Mashujaa ni Tabora nadhani. Kulikuwa kuna mechi 5 hivi ambazo hakupata matokeo ambayo ni mazuri. Amekuja kushinda mechi ya Tanzania Prison ndio baada ya zile kupitia kile kipindi kigumu, lakini Singida naye akawa pia naye anadondosha dondosha alama. Kwa hiyo wakati mwingine yapo makosa, mtu anaweza kufanya makosa halafu kutokana na makosa ya timu zingine akapata muda wa kuyarekebisha makosa yake na kurudi kwenye fomu nzuri. Yanga wana timu nzuri, yes, lakini hawa wachezaji wa Yanga watabaki kwenye ubora ule ule kwa season 6 mbele. Yes, kuna ambao watasajiliwa watakuja kuingia kwenye timu, lakini je, hawa ambao wanasajiliwa watakuwa na consistency ile? Unajua kusajili wachezaji ni jambo la kwanza. Wachezaji kuja kufanya vizuri kwenye kiwango unachohitaji ni jambo la pili.
La pili.
Sasa kwenye hivyo vitu vyote viwili inabidi pia huo wakati unapitia hizo changamoto, labda umesajili mchezaji ameshindwa kukliki, kuwe kwenye timu kuna ambaye tayari gari limewaka, kwamba anaweza kuendelea kufanya vizuri wakati huo yule ambaye amekuja anahitaji muda wa kuzoea mazingira. Ikitokea yule anayekuja amechemka, halafu mwingine labda ambaye anacheza naye hayupo kwenye ubora, ni rahisi timu kudrop. Na ikidrop akaja mtu mwingine ambaye akawa ni bora zaidi, anaweza kuja kufanya vizuri. Kwa hiyo Yanga wana timu nzuri, lakini hakuna uhakika kwamba maboresho ambayo watayafanya hapo katikati yataenda kukliki sawa na wachezaji ambao wapo sasa hivi.
Sawa.
The same kwa Simba, wanafanya usajili mzuri, lakini hatuna uhakika kwamba ambao wachezaji watakuja kuingia watakuja kufanya vizuri ama watafanya vizuri.
Asante.
The same kwa Azam FC.
Wamefanya usajili mzuri Simba.
Na
Wanaweza kufanya usajili. Sasa usajili
sasa
Wanaweza.
wote unakuwa tu ni mzuri.
Mwajuma, kwa kumalizia tu hapo, alichokizungumza Alex amezungumza vizuri sana.
Ndio.
Ndio maana mimi nilisema kwamba Yanga wanaweza, lakini pia inawezekana wasiweze. Lakini usitumie neno kwamba hawawezi. Kwa maana alichokizungumza, ukisikiliza maelezo ya Alex Ngereza ni probability.
Mimi kwangu mimi.
Sio, unaelewa? Yaani hakuna assurance, ni probability.
Lakini Musa,
Yaani kama Yanga anaweza kayumba, au wengine pia wanaweza kuyumba. Alafu ukitaka kujua kwamba Yanga amejipambanua kwenye daraja lingine la tofauti kabisa. Msimu huu ambao unaonekana amefanya vibaya zaidi ndio msimu ambao amekusanya alama nyingi zaidi kuliko msimu mwingine wote kwenye miaka minne anatoa ubingwa. Sio, unaelewa? Kwa maana kwamba tunamjaji Yanga kutokana na daraja ambalo amefanyaje? Ametuonyesha. Ingekuwa ni Yanga hii amefanya hivi kwenye miaka mitatu nyuma iliyopita, ina maana tungemuiba amefanya vizuri.
Lakini Musa kwenye swala la kukusanya alama, kwa mfano kwenye swala la kukusanya alama, unajua msimu huu timu nyingi zimekusanya alama nyingi.
Sio, unaelewa?
Kwa mfano angalia msimu uliopita, timu ambayo imeenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana Coastal Union walimaliza nafasi ya 4 wakiwa na alama 41. Angalia msimu mtu ambaye alishika nafasi ya 4 ana zaidi ya alama 50 kwenda mbele. Maana yake ukija kwenye mlengo wa Yanga amekusanya alama nyingi, timu nyingi zimekusanya alama nyingi msimu huu tofauti na msimu uliopita.
Kwa lugha nyepesi hiyo ni standard.
Kwamba kuna standard fulani ambayo kwenye ligi imeongezeka. Kwamba kutoka alama 41 mtu wa 4 na sasa hivi mtu wa 4 kwenda na alama 50 na zaidi ya alama 50 ndio mtu anashika nafasi ya 4. Maana yake hiyo ni improvement kubwa kwenye ligi nzima, wala sio Yanga peke yake.
Haya.
Simba msimu uliopita kakusanya alama chache kuliko msimu huu. Msimu kakusanya alama nyingi. Lakini msimu uliopita Simba ilikuwa ni timu ya 3 kwa kufungwa mabao mengi. Lakini msimu huu ni timu ya pili kwa kuruhusu mabao machache tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo kila mtu kwa msimu huu ukilinganisha na msimu uliopita, kila mtu ameonyesha improvement kubwa tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita. Lakini Unaona standard ambayo tumeiona sasa hivi ndio hiyo hiyo ambayo tunaweza kwenda nayo hata misimu minne mitano. Sasa Yanga ataendelea kumaintain hapo juu, ndio kitu ambacho mimi kwangu nakiona ni kigumu, kwa sababu hao wengine pia wanakuja kwa spidi.
Nafikiri mimi to sum up to Alex, nadhani
Wewe sababu
tubaki pale kwenye probability. Alex anachokizungumza sio ndo uhakika 100%. Yaani mimi kwa sababu Alex akizungumza Yanga anazungumza kwamba haiwezi, anasema haiwezi kabisa. Lakini akija hao huko wengine kwamba kwenye kuimprove anasema inawezekana. Lakini tukiwa objective tu, tukiacha yani kutojifungia mahala, ni kwamba Singida anaweza akapanda ama anaweza akashuka. Simba anaweza akapanda ama anaweza akashuka, si ndio? Sijui nani anaweza akapanda ama anaweza akashuka.
Musa, unisikiza vizuri?
Yanga pia anaweza akapanda ama akashuka.
Na akashuka.
Kwa hiyo kama hizi factors zote zinawezekana kwa timu zote, kwa maana Yanga anaweza kufika hiyo misimu ama anaweza asifike pia, kwa maana wengine wakishuka wakati hajashuka inawezekana akaenda, au Yanga akashuka kidogo hatua moja, Singida akashuka hatua moja, Simba akashuka hatua moja, Yanga bado anaendelea kuwa bingwa.
Okay.